As-sawm. Sababu ya tatu ni funga. Funga ni katika sababu za mtu kujikinga na kujiweka mbali na fitna hizi za wanawake kando. Hadithi ambayo nimeisoma mwanzo, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ile inaendelea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija'un. Na yule ambaye hakuweza gharama za ndoa, haiwezi ndoa, basi ni juu yake kulazimiana na funga. Kwa hakika mambo yalivyo, hiyo funga ni kinga kwake. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii akasema, wal muradu huna anna as-sawma yaqta'u ash-shahwa wa yaqta'u sharra al-mani kama yaf'aluhu al-wija. Na makusudio hapa, hakika funga inakata matamanio ya mwanaume, kadhalika funga inakata shari ya maji ya uzazi kama vile wijaa inavyofanya. Wijaa ni kuzihasi zile haswa mbili, kuziponda. Kwa kama unavyoona kule ndivyo funga inavyofanya. Lakini tazama namna dunia inavyoshangaza hivi sasa. Wengi katika mabarobaro ambao hawajaoa, hawana uwezo wa kuoa na hawajaoa, wengi hawafungi, hawana funga za ayyamul bid, wala funga ya siku Jumatatu, wala funga ya siku ya Alhamisi. Wanapenda kula sana, tena sio kula, kupakia. Maana ukimkuta amelikumbatia sahani la chakula, namna anavyokula unasema huyu kesho alitena. Wapenda vya kutafuna tafuna, vya kunywa kunywa, mara atatafuna karanga, mara atatafuna muogo, mara atakunywa juisi ya tende, alankasufi, maziwa, supu ya pweza. BAROBARO huna mke, nyumbani hakuna mke hata mmoja, wajitia masupu ya pweza ya nini? Wajitia masupu ya pweza ya nini? Kama siku jitafutia balaa na majanga. Fungeni vijana. Waman lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija.